Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea katika hii misingi ambayo tumo ndanimo ya kitabu chetu Usulu Sita. Baada ya kuona misingi ambayo tumekwisha maliza, msingi wa tano ambao ulikuwa unazungumzia vipenzi vya Allah utavijua aje na vipenzi vya shaitani utavijua aje. Sheikh akaendelea kusema msingi mwingine ambao ndio msingi wa sita wa kumalizia kitabu cha Sheikh, akasema raddu shubhati allati wada'aha ash-shaytanu fi tarki al-Qur'ani wa sunna, kujibia shubha ambazo shaitani ameziweka ili watu waache Qur'ani na Sunna. Zipo shubha nyingi ambazo watu wanatembelea kwazo, watu wanaacha Qur'ani na Sunna, watibai al-ara'i wal ahwa, na wanafuata rai zao na matamanivu yao, almutafarriqati almukhtalifa, rai na matamanivu ambavyo vilivyokuwa tofauti, ambavyo vinakuja kuikhtilafisha, kumtoa mtu katika sunna na kumweka katika batil. Wa hiya anna alqur'ana wa sunnata la ya'rifuhuma illa almujtahidu almutlaq. Unasikia watu wanakuja na fikra kwamba hakuna anaweza kaielewa Qur'ani wala hadithi za Mtume mpaka awe ni yule mwanachuoni ambaye amekushaga soma fani zote akazimaliza na akazielewa vizuri. Hiyo yote ni nini? Ili kutaka urudi nyuma, usiingie, yani usifanyii kazi Qur'ani wala Sunna, kukuonyesha kwamba vile kuna ugumu kiasi fulani kutembelea hivi vitu. Mshareheshaji akasema hivi, kabla ya kuanzana na hiki kipengele, akawa amezungumzia ile nukta ambayo tulikuwa tunaizungumzia ya wapenzi wa Allah, akasema hivi: thumma aidan indahum alwaliyu lahu ziyun khas, kwamba wale watu wa bid'a wali kwao yeye anakuaga na vazi lake special, vazi la kumfanana pekee. Ima atakuwa na kanzu inajifanana au atakuwa na kilemba ambacho kinajifanana. Sasa ukutana watu wote wamevaa vilemba vyeupe, anavaa cha kijani. Watu wote wamevaa vilemba vya kijani, yeye amevaa cha nyeupe. Yaani anajifananisha kabisa, hafanani na wengine. Bi an yalbasa imamatan wa yalbasu thawban khasa. Unakutana anavaa kilemba na vazi ambavyo vinamfanana yeye mwenyewe. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ibn al-Qayyim anasema hivi: laisa liawliya illahi alamatun yatamayazuna biha, wapenzi wa Allah hawana alama ambayo utawajua kwayo. Eti wanaye ukimwonaga shekhe yoyote anavaa nguo hili, elewa kwamba huyo ni katika wapenzi wa Allah. Ukimsikia mtu anakuambia hivyo, huyo ni sufi. Katika sunna hakuna kusema eti ukimwona mtu anavaa nguo special, nguo fulani au nguo ya rangi fulani, huyo jua kwamba vile ni katika vipenzi vya Allah. Hakuna hivyo vitu katika mafunzo ya Uislamu. Katika sheria ya Uislamu hakuna kitu kama hicho. Bali yakununa kasairi nasi ma yu'rafun, bali wale wapenzi wa Allah ni mfano wa watu wengine, wanajulikana kama watu wengine, wanavaa kama jinsi tunavyovaa hivyo hivyo, yani hakuna tofauti. Sheikh anavaa kanzu na kilemba, na we pia maamuma unaruhusiwa kuvaa kanzu na kilemba. Sheikh anavaa joho, na we maamuma unaruhusiwa kuvaa joho. Asikudanganyi mtu eti joho ni za mashehe tu, sio ukweli. Asikudanganyi mtu eti kilemba ni cha mashehe tu, sio ukweli. Asikudanganye mtu eti kanzu ni la mashehe tu, sio ukweli. Hakunaga vazi special la shekhe. Hakuna vazi special la shekhe, hakuna. Vazi za maamuma za mashehe wote ni vazi limoja, hakuna tofauti. Wa Rasul sallallahu alayhi wasallam yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, rubba ash'atha aghbara madfu'i bil abwab law aqsama ala Allah la abarra, kwamba unaweza kumkutana mtu ambaye ni wali wa Allah, kipenzi cha Allah, huenda taka mkutana amechakarika, amejawa na vumbi, amejawa na vumbi, hata akikuapia kwa Allah mkubalie. Sio eti akuapia kwa Allah kwamba eti wallahi mimi ni wali wa Allah, asio ndo makusudio hayo. Maana yake anataka kutuonyesha kwamba vile Mtu wakati atakapokuwa mko mnazungumza naye kitu fulani, akakwambia mimi sijafanya hichi kitu, akaweka na kiapo, basi mkubalie kwa kuheshimisha kile kiapo. Shaka akasema hadhihi sifatu awliya illahi annahum yadhharuna wala yudhhiruna anfusahum. Sifa za wapenzi wa Allah ambazo tulizozitaja, hizi sifa hizi zinadhihirika zenyewe peke kwa mtu, lakini sio wao eti ndo wanakuja kujidhihirisha, wanakuja kudhihirisha hizi sifa. Eti anajionyesha kwamba vile kwa mavazi special ana moo wote. Tangia leo imamu wa msikiti anakuja anasema tangia leo humu msikitini inabidi pasiwagi maamuma hata mmoja tavaga kanzu ya shoni. Kanzu ya shoni ni mimi mwenyewe shekhe wa msikiti. Mtasema ajabu. Naam. Takuwa amechanganyikiwa. Yaani huyo imamu huyo akiwa na hiyo kauli, tukimsamehe sana tutaguna tu msikitini. Si ndio hivyo? Tutaguna tena, tutamguna pale pale bwana tusikia. Hapo ndo tumemsamehe sana. Na kama hatukumsamehe tutamtoa msikiti wetu. Maana kama tuletea vitu ambavyo haviwaki. Sheikh akasema hivi, bali yahrisuna ala al-ikhtifa, bali asili ya wacha Mungu, wapenzi wa Allah ni watu ambao wanakuaga wanajishusha, wanajificha, wanafanya ibada, hawataki wajulikane mbele za Allah. Hawataki wajulikane, hawajioneshi. Tofauti na masufu wanakuja hasara. Leo nakutana na mtu kabisa, huyu anatembea na tasbih na nani? Ushanga. Hii tunazoea kusema tasbih. Tasbih ni yale maneno tunasemaga, yale ndio yanaitwa tasbih. Ama kile kingine kile ni kiushanga kabisa, ushanga hivyo ushanga. Anatembea nacho barabarani eti na yeye anamdhukuru Allah. Ukimuuliza utasikia kwambia eti ile aya katika surat al-Furqan, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, waja wa Allah ni wale wanatembea katika ardhi ya Allah polepole. Unamwona mtu anatembea kwenye ardhi anaenda na nyata, Sheikh. Anaenda na nyata. Ukimuuliza Sheikh, mbona uko unatembea hivyo? Wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, waja wa Allah ni wale ambao wanatembea katika ardhi ya Allah pole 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 pole. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wajinga wakiwasemesha wanasikia sisi tunataka ni amani tu. Sheikh vitu Allah tanilipia tu, anaenda na utaratibu. Ya akhi, sio hivyo Sheikh. Sio hivyo. Kuna watu wako hivyo wallah. Sheikh anaenda taratibu. Eti anakwambia eti anaipa nyongo dunia. Ndio maana anaenda hivyo, anafanya zuhudi katika hii dunia. La, sio hivyo. Haya, Allah alipowasifu wale waja kwamba ni watu ambao wanakesha usiku, yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, wanakesha usiku mzima wakimwabudu Allah, wakisali huku na huku. Unasikia na wenyewe sasa wanatembea barabarani na zile tasbihi zao. Ukimwambia shekhe, hicho kitu unachofanya shekhe, unajidhihirisha mbele za watu, unajionyesha kama uko unafanya tasbihati. Eti tunafanya ibada fasi zote. Waja wa Allah ni wale wenye kumwabudu Allah wakati wowote, fasi zozote. Wapenzi wa Allah hawana nafasi maalum, fasi yote utawakuta wako wanamdhukuru Allah. Hivi ndivyo ambavyo wanavyotakikana. La, sio hivyo shekhe. Yani na aya za Allah wanazifasiri kinyume. Kwa nini wanazifasiri kinyume? Kwa ajili ya ule ujuaji wao wa kujifanya kwamba wao hawataki kwenda madrasa kusoma. Hayo ndio matatizo ambayo yanakuja kuwakumba baadaye. Sheikh akasema, kwa nini waja wema wanajificha katika ibada zao? Liajili al-ikhlas lillahi azza wa jalla, kwa ajili wao wanafanya kitu kwa kutaka malipo kwa Allah, hawafanyi kitu kwa kujionyesha mbele za Allah. Hivyo Waislamu, wallahi bila kudanganyana, mtu unatembea na kile kiushanga barabarani, tena unamuona mtu yuko anakikokota, sawa, huku yuko anakokota na huku yuko mzee, vipi hali mzee, habari za nyumbani, mnaendelea aje huko mzee, mko salama? Sasa sijui jinsi yuko anakokota hivi, ndo dhikri, ndo uraji wa hii tasbih Nadhani tunaonaga wallahi. Mtu yuko anaikokota, salamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, nyumbani wazima shekhe, upo? Basi wasalimie wote huko nyumbani. Hivi wallahi hata yani kaga najiuliza hivi, labda ndo wale mawalio anasema yuko na uwezo wa kuongea na huku yuko anafanya dhikri. Labda tuseme hivyo. Huko anaongea na mzee na huku ndani ya nafsi yuko anafanya dhikri. Labda inawezekana kwao, kwa wale masufi. Subhanallah. Haya ni matatizo ya Islam.
Mtu wa kufanya ibada hauwezi ukajidhihirisha ibada zako mbele za watu, na ndiyo maana wanazuoni wengi wamekemea sana masala ya kutumia kile kiushanga, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia kwamba tufanye tasbihati kwa kutumia vidole, kwa sababu hivi vidole vitasemezwa siku ya Kiyama, vitakuwa ni vyenye kukutetea kwamba umekuwa unamdhukuru Allah kwa kutumia hivi vidole, Sheikh. Tofauti na kile kiushanga hakitoulizwa, hakitoletwa pale siku ya Kiyama kije kikutetee. Ndio maana tuzoee kumdhukuru Allah, kumtaja Allah kwa kutumia vidole vyetu. Hivi vidole vitasemezwa siku ya Kiyama. Kawaida ukichunguza hiki kiushanga hiki ni kitu ambacho kimeanzishwa na makafiri. Nadhani tuna hicho tunakubaliana sisi wote, makafiri ndio kuna kile kiushanga ambacho wanawekaga kale kamsalaba kao wakidai kwamba ni Nabii Isa kazikwa kwenye ule msalaba. Nadhani ni hivyo. Wale wa jamaa, wale makafiri ndio walikuwa wakitembelea hicho kitu. Masufi wakaiga. Kwanza mashia ndio wakaanza kuiga kutoka kule kwa wale makafiri. Na hawa masufi wakaiga kwa wale mashia, wanakuwa wanatembea navyo na wenyewe masufi. Mbaya zaidi leo inakuwa inafikia na watu ambao sio masufi, watu ambao ni watu tunawazania kheri kwamba ni watu wa sunna, na wenyewe wanakuwa unaona wanakuwa wanatembea na kile kiushanga, wanakuwa wanatembea nao barabarani. Mbaya zaidi, mbaya zaidi, kuna wavijana leo anachukua kile kiushanga anakivana yeye shingoni, kama vile vile kisima kafiru anavaa ule ushanga wao shingoni. Tofauti iko wapi kati yako wewe Muislamu wa sunna na huyu kafiri? Hakuna tofauti. Lakini ukiwa pada mikono yako Sheikh, utamdhukuru Allah, utaenda unapiga tasbihat. Hata ukisemezwa na mtu yoyote unaweza ukagandia hapa hapa, ukamjibia mtu ukamaliza, ukaendelea kama kawaida. Lakini kile kiushanga Sheikh, ukisemezwa ni vigumu kuganda. Kwa sababu gani? Kwanza kiko na utamu kukokota. Ule ushanga kwa utamu Sheikh. Kuna wakati unajikutaga umepiga subhanallah, ungikokota kamoja useme subhanallah, ila unajikutana subhanallah, unamaliza kuisema umeshakokota 10. Ni hivyo sio hivyo? Tushakatumia sisi wote tunafahamu hiyo hali. Nini? Watu tunapenda vitu virahisi sana. Vidole vyetu vitatutetea siku ya Kiyama. Kwa hiyo turejee katika vidole vyetu. Sheikh akasema idhan min sifati awliya illahi atawadhu wal-ikhtifa'u wa adamu adh-dhuhur. Miongoni mwa sifa za vipenzi vya Allah ni kujishusha. Hawajinyanyui, sio watu wenye kiburi, sio watu wenye kiburi, wanajishusha, hawajinyanyui. Moja, mbili, wal-ikhtifa ni watu ambao wanafanya ibada za kujificha. Hauwezi ukatembea na tasbihati barabarani kile kiushanga alafu useme eti wewe uko katika vipenzi vya Allah. La, kipenzi wa Allah anajificha katika ibada zake, hajidhihirishi, hafanyi ibada kwa kuonekana. Wa adamu dhuhur, na hawataki waonekane mbele ya kila mtu. Hao ndio vipenzi vya Allah. Allah tujalie tuwe miongoni mwa vipenzi vyake anavyovipenda. Allah tuweke mbali na watu wa bid'a. Allah tuweke karibu na watu wa haki, atujalie tuwe miongoni mwa watu wa haki. Allah atupatie mwisho mwema. Allah tuthibitishie la ilaha illa Allah wakati wa kufa kwetu. Tutaishia hapa, tuache dakika za masuala, ama msingi wetu huu wa sita tutakuja kuendeleza katika darasa ambalo litakalofuatia. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.